Kabla sijaenda sana, kuna rumors mbunge alisema, Gachagua amesema iko mtu labda ameenda ama labda mgonjwa. Sisi wale tuko hapa tunatakia mtu yoyote mgonjwa a quick recovery. Hatutaki mtu yeyote akuwe mgonjwa. Hiyo nimetoka. Wewe mheshimiwa unanijua. Siku ikifika filimbi ukipuliza tutakuwa. Ule ametoka hapa amesema hataki kuongelelea siasa za juu. Yeye anaongelelea hizi za hapa chini. Na mimi naamini ukipanda mti siku ya kuzaa inazaa na chini ama inazaa na juu? Sinazaa na juu. So wacha mimi nigonge juu. Watu wa chini mtakuja. Mniruhusu nigonge wapi? Juu. Juu. Sinitupe.
Tupa. Tuko hapa.
Mimi nataka kusema ya kwamba wale watu wanasema ya kwamba Rigathi Gachagua ama the United Opposition huenda ikapoteza. Nataka kuambia muende muombe shetani hiyo maombi, sababu Mungu hawezi sikia hiyo maombi. Na kuna kitu moja ninafurahia na watu wote wale wako hapa, na hii iende kwa Mheshimiwa Rais. Kuna viti tumedeclare we as Kenyans vacant. Kiti ya kwanza, kiti ya urais saa hii iko vacant. Kiti ya governor ya Nairobi iko vacant. Kiti ya MP ya Embakasi South iko vacant. Kiti ya MCA ya Reuben Ward iko vacant. Sisi hapa tumedeclare hizo vitu. And I believe Wakenya wote mahali wako, wengi wao wamedeclare ile kiti ya pale juu, kwa sababu kuna mtoto anaitwa rais, iko mtoto anaitwa governor, iko mtoto anaitwa senator, iko mtoto anaitwa women rep, MP, MCA. Kuna mtoto mmoja, hao watoto wote si ni wetu. Iko mmoja ndani ya hiyo familia yetu alitudanganya na ako pale juu. Huyo mtoto tumesema siku ya kupiga kura, ukiona huyo mtoto mweusi mrefu mwenye anadanganya watu, never ever try to vote for that son. Hiyo ni mtoto yetu, na hatujamfukuza kwa family, lakini tumemwambia for the sake of the country you cannot proceed leading our country. Huyo ni mtoto anaitwa His Excellency William Kipchirchir Arap Ruto. Hatumpigii kura. Hiyo kiti iko vacant. Wewe ukiona sura ya Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka na uone sura ya Fred Matiang'i, ujue umeona rais na deputy. Mimi sijakwambia rais ni nani, lakini ujue umeona rais na deputy wake. Akuwe Matiang'i, akuwe Kalonzo, wewe anza kuzoea.
Hiyo ni kweli.
Hao ndio watu wanaenda kuoccupy ile kitu tumedeclare vacant.
Vacant.
Na kuna sababu nataka kuambia rais ni sababu gani, na sisi ndio tulimuweka kwa hiyo kiti tukaideclare vacant. Hear me, Mr. Ruto.
Kuna swali hapa.
Honorable Karemba najua nitamjibu.
Maswali ni mbili.
Asante sana. Mimi nashangaa sana. Nashangaa sababu tukifuata sheria ama sheria za Kenya ama tufuate zile sheria zinafaa. Mtu kama Khalwale sio yeye anatangazaga, ni kitu kinaitwa IEBC. Ndio inatangaza vacancy. Tuko mbali sana. Tuko mbali. 2 years ago, 2 years inabaki. Tuko mbali. Kuja kudanganya watu hapa umetangaza. Na tuko mbali, hata naweza kufa mimi nizikwe na nioze na sahaulike.
Fine, swali imefika.
Tuko mbali. Kuja kuambia watu hapa ati uko vacancy. Ndio nikwambia saa zingine ukisema hiyo ni ya kusema tu wewe. Kusema tu hivyo ye. Narudi hapo.
Waje nijibu Honorable Karemba.
Kuna swali la pili, kuna swali la pili kwake. Nataka niulize swali la pili kwa mheshimiwa kwa sababu ametuguza kidogo. Sisi kama watu wa serikali hatuguswi. Mahali ambapo tunaongozwa na baba akituambia twende hivi tutaenda. Kwa saizi ametuambia tuko pale.
Hiyo ni swali ni gani?
Swali ni kwako. Swali sasa ni kwako. Nyinyi kama upinzani mtatumia mbinu gani kung'oa huyu jamaa wetu?
Yes.
Na tuko hapo.
Hii yake ni mboga sana, wacha nijibu hiyo. Ameniuliza mbinu gani tutatumia kutoa yule mtoto tuliweka pale juu anaitwa Ruto. Ile mbinu tulitumia kumuweka, si ilikuwa kupiga kura? Ni hiyo tu. Umejibika? Hiyo ndio mbinu tunatumia, na kura ni majority.
Niko na swali na yeye.
We know government will vote, but we opposition, we are more than you. So we will use that formula kutoa Ruto. Karemba ameniuliza hapa, akaniuliza, akaniambia it is not Kenyans who declare seats vacancy, it is IEBC. Na mimi nataka kumuuliza, wakati Ruto alishinda ama wakati Uhuru Kenyatta alishinda, IEBC ilideclare uamuzi wao ama sisi ndio tuliwaambia nani mtadeclare? Si ni Wakenya? It is voters who give IEBC the answers. Ni sisi, sio IEBC. So tumefuta Ruto. Na Mr. Speaker, ni ruhusu dakika moja niseme kwa nini tumefuta rais kazi. Hapa kuna manyumba ziko hapa zinajengwa.
Niko na swali bwana.
Mr. Speaker, please just protect me. Just protect me. Nataka kuambia Mheshimiwa Rais kwa nini tumemfuta kazi.
Deal with you kama Jimmy Wanjigi hapa.
Alisema anajengea.
Unauliza aje? Unauliza aje tafadhali?
Harambee. Ninasema ya kwamba nataka tu unambie tu ya kwamba Ruto utamtoa vipi kwenye kiti kile.
Hiyo ndio swali.
Kwani si umesikia amesema ni kwa kura?
Haya.
Hii swali gani?
Niko na swali langu.
Wache kwa sababu ya time.
Mheshimiwa Bon, you Kenyans are the ones who voted for William Ruto. Na mko na chipu na hiyo njia ndio mtatumia. Nataka uniambie ama uambie wabunge wa Mukuru kwa Reuben kwamba William Ruto yeye mahali amekaa ana supporter ama ana kura.
So nilikuwa naomba.